Cha wanabodaboda kutoka kaunti hiyo ya Kakamega. Kwingineko, hali imesalia tete katika shule ya AIC Koma Hill Kiamba, eneo la Matungulu, kaunti ya Machakos, baada ya mwalimu mkuu mpya anayetakiwa kuripoti kuzuiwa na wazazi, wakazi na wanafunzi kuingia shuleni humo. Mamia ya wazazi, wananchi na wanafunzi wakifanya maandamano wakitaka kurejeshwa kwa aliyekuwa mwalimu mkuu shuleni humo Timothy Mweu, na ambaye alihudumu kwa muda wa miezi 4 pekee na kupata uhamisho.
Sema na Citizen wana ndo mando mina ndo nonea.
Wanasema kwamba kuna mwalimu amekuwa hapa for the last 4 months, wameona tofauti kubwa sana. Mambo ya development ameweka mpaka gates na naamini mnaiona nyuma yetu. Na ukiangalia tena mambo ya karo fees, wazazi pia wanasema imekatwa, hawalipi pesa mingi kama hapo mbeleni. So tunauliza, na nimetafuta msimamizi wa masomo hapa Matungulu, Madam Lilian, simpati kwa simu. So mi naunga mkono wakaaji wa hapa, wazazi na wanafunzi, mwalimu arudishwe kama si mambo na discipline, lakini on public demand mwalimu arudi ndio watoto wasome.
Nimeleta mtoto hapa Kiamba na tunafukuza huyo mwalimu anaitwa Mawathe juu aleti maendeleo kwa hii shule, alifukuzwa huko Mutalia. Sasa tunataka turudishiwe Mr. Mweu, hatutaki mwalimu mwingine aletwe hapa.
Kama wazazi wa Kiamba tunauliza turudishiwe Mr. Timothy Maweu, sababu huyu ambaye analetwa hapa anaitwa Mawathe amewahi fukuzwa Mutalia, na sisi wenyewe tulikuwa shuleni bado ya Mutalia, tukatransfer watoto kutoka Mutalia, tumewarudisha hapa Kiamba. Tunauliza aje, how comes Kiamba sio dumping point?
Imebainika kwamba msichana ambaye alidhulumiwa huko Bisil, kaunti ya Kajiado, alikuwa awali ameelezwa na nduguye ataozwa atakapomaliza shule. Kwa mujibu wa Chifu Karo Ole Ncharo, wakati ambapo msichana huyo ambaye amebainika ni wa umri wa miaka 22 alishurutishwa kupanda pikipiki, ilikuwa ni kwa minajili ya kwenda kuozwa, na hapo ndipo alipaza sauti akilia kama